Ni uliniacha mi bila fahamu kuwa ni yako zamu.
Nyina sasa abana bano khabana bano omukhana wanje
Mimi naniambia my device is too hot. I know, hata yangu inachemka. Imekataa
nyina Shikuku wasomile abana mutabu omwana ukhulekhele omwana lwakhulekhele tila tsingufu oli omundu musatsa oli omundu mukhasi oli namna hiyo nyina Shikuku omukhana wanje nomwana muti singana omwana we yakhonyelenge khandi omukhana wanje omanye mama wuyo sikila niwasomya Shikuku namura abundu alayi ne shetani ikhalakile ikhuyinyisyakho Shikuku.
Ni nini mbaya?
Wanje khukhola moshe.
Tunashukuru kwa
Mi niko mzima, nashukuru Mungu ametufikisha wakati kama saa hii. Shikuku alikuwa ndugu yetu mpendwa, alikuwa akitoka huko juu mpaka apite Eldoret penye niko, akuja anisalimie ndio apanda akirudi. Nimempoteza ndugu yangu mpendwa, amtatuombea tu. Mi ni mtoto wa Peter, ambarikiwe.
Na Mungu awazidishie. Kwa Auntie Christine nasema pole sana, jitie nguvu naye Mungu atakuwezesha. Kwa Mary, pole sana dada, jitie nguvu, Mungu yupo atakuwezesha. Kwa majina yangu naitwa Shikwea Sharon, nikiwa mtoto wa Bernard Sakali, mkaweze kubarikiwa.
Mulembe bosi, mulembe khandi. Ese nalomaloma lukabara sinenye kila mundu yesi awulire. Mulembe khandi. Ndabola ngende bandu ba Maimba 10, alafu watu wa area ya Mkai. Akina babola ngende asandi, asandi, ndasandi khutira mukoye mpaka khufwananga khulafwana khurinana. Nyasaye amulinde.
Mimi niko na uchungu sana kwa kupoteza, but I hope kanisa mtuombee, mtuombee cause sometime pia mimi ndaogopa kuingia Nairobi. Yeah, because my second cousin has dead and very very so much tumekasirika sana. So asanteni sana kwa wale ambao wamekuja. Pia pastors, pray for us. If we shall pray for you again. Kwa majina, I'm Khasia Anselm Khasia Amai, the daughter of Rosemary. There she is.
Tena mimi kwa majina naitwa Evelyn Ayuma Aswani. Mimi ni dada yake Moses na mimi ndio nafuata huyu. Ningeomba niambie familia yetu, ndugu yetu ametuacha. Naomba wale ambao tumebaki watoto wetu, tafadhali tujiunge, tuwe kitu kimoja, tusaidiane. Mama amebaki pale mjane, shemeji amebaki mjane. Kwa hivyo tusiende tukamaliza matanga tukasikia ndugu yetu tukapotea. Tujiunge tukiwa pamoja, tuwasaidie. Hii boma inataka isimame kwa sababu ya sisi. Moses ametuacha, ametuachia sisi tuendelee na kazi ambayo amefanya. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Wana Anointed hoe. Wana Anointed kwa mara nyingine hoe. Yaani hongera sana. Hongera sana. Mimi nitaongea kama mama pale. Juu mimi ndio sasa sister mkubwa hapa. Mimi ndio nimebaki mkubwa venye nimesema niache kwa wasichana ndio mkubwa. Wana Anointed. Kwa upole, unyenyekevu, baraka zote zile Mungu ameweka kwa hii dunia ziwamwagikie nyinyi. Kile ambacho mnahitaji maishani mwenu Mungu awapatie. Maisha yote ile yenye Mungu, yani Mungu tu awazidishie. Sina la kusema. Kwa hiyo miezi ambayo mtoto wetu amegonjeka, kwa ile miezi yote ambayo mtoto wetu amegonjeka, you as our family, nyinyi familia yetu wenye mmekaa huko, whether ni baba, mama, kaka, shosho, hizo miezi zote kwa sababu kama ni Mose tungemzika mwezi wa 6, si ndio? Lakini maisha yake kutoka mwezi wa 6 mpaka saa hii ni hawa watu wamefunga vitambaa za white. Lakini Sikia usiku wengine wakisema wana dance kama wenda wazimu. Wako na right ya kudance kama wenda wazimu kwa sababu wanajua damu yao imefanya kazi kwa mwili ya Moses, na ni pastor amekufa akiwa na damu yao, kwa hivyo hakuna kitu yenye hawatafanya kwa hapa nje. Feel free again to come in our family. Usiku mchana kwa hii boma, karibuni sana. Na kwa niaba ya Moses, yani ile mmefanyia Moses, mimi ndio nilimuingiza kwa hii kanisa na nikakanyanga hii. Lakini wananipenda hivyo juu wanajua mimi ni mwanawazimu. Wananipenda na wazimu yangu, si ndio? Sasa kwa niaba juu ya kifo ya Moses, mimi sikuwa natamani kukua hata naweza hubiri, lakini saa hii mpende msipende, I am ready to go and preach the word of God because of my brother Moses. Anointed, hata sina la kusema. Mungu wa amani awabariki tu sana. Na kama kuna mtu nilikwaza mahali kwa matanga ya Moses, nisamee. Hasira ndio iko juu tu sana, nisamee kabisa. Nakumbuka kwanza, sijui ni Pastor Caleb wako hayuko, lakini afikishiwe na hii habari. Alienda kudonetia Moses damu na Mungu anisamee. Nikasema, nikaona akitoka, nikasema, hey, kwani pastor anakunywanga pombe? Sikujua mtu akitolewa damu analewa. Juu mimi walikataa nisiwapewe, waliniambia mimi niko overweight. Unaona? So singesaidia ndugu yangu na damu. Lakini kwa yote 10 ama 9, Mungu abariki wana Anointed sana sana. Hayo tu, Mungu awabariki. And to my sister-in-law Mary, congratulations. Karibu, yani wewe kutoka kwetu, wewe na familia yenu mtawalani. Umesikia utakuwa pastor. Kwetu huyu sasa ndio wetu. Mumwambie nikikohoa anaitika. Umesikia familia ya Mary? Ukitunyang'anya Mary, laana inawafuata. Ambarikiwe.
Safiri salama, usalimu Mola,